Suala hili sasa hivi ni janga la kitaifa. Suala la mifugo ni janga la kitaifa, miongoni mwa majanga ya kitaifa. Mimi naliita hivyo kwa sababu kila siku, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna migogoro ya wakulima na wafugaji. Lakini kinachoniuma mimi si ile migogoro tu ya wakulima na wafugaji, lakini ni ile mifugo yenyewe kupigwa mapanga kama nao kwamba ni wanadamu wana akili. Sasa kama mifugo inakatwa kwa mapanga, wale ni wanyama hawana akili, wanaathiriwa namna ile, hili ni janga la kitaifa. Na serikali kwa miaka 50 iko madarakani, masuala haya yapo, matatizo haya yapo, kila siku zinakuja vitabu na hotuba nzuri tu na maelezo, lakini mkakati hasa wa kutatua matatizo haya, kuwaendeleza wafugaji, kuwaendeleza wakulima, ni vitu ambavyo havionekani. Mimi Mheshimiwa Lekule Laizer amezungumza hapa kwa masikitiko makubwa, na wenzake wote waliokuwa wanazungumza wamezungumzia namna ambavyo wafugaji hawatendewi haki. Wamezungumza namna ambavyo mifugo tulionayo ndani ya Tanzania hii haijatuletea tija stahiki. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, kama kwa miaka 50 hatujaweza kutumia rasilimali hii ya mifugo kwa faida ya taifa letu, tunategemea miaka mingine mingapi tutaweza hili? Ardhi ya Tanzania ni kubwa. Kuna ardhi ndani ya Tanzania nadhani haijawahi kukanyagwa na mwanadamu tokea Mungu aiumbe. Yawaje leo kuwe na migogoro ya ardhi kati ya wakulima na wafugaji? Ni kwamba hakuna mpango ambao umepangwa kwa ajili ya kuendeleza wafugaji, kwa ajili ya kuendeleza wakulima na kwa ajili ya kuendeleza mifugo yetu. Yanakuja maneno mazuri, watu waingiziwe fedha, watumie basi. Lakini mipango hasa madhubuti ya kwamba tunataka tuondokane na tatizo hili, tunataka mifugo itusaidie katika kuendeleza taifa na kuendeleza wafugaji wenyewe, hakuna. Ni maneno tu ya kisanii yameandikwa humu, watu wafuate fedha basi. Alafu manake wenzetu mie huwa sipendi kuwasema nyie wana CCM, lakini inanishangaza mtu tunakwambia serikali ya CCM imechoka, hebu pumzikeni kidogo, mnasema tunakuoneeni. Halafu unakuja unasimama unasema mifugo yetu inatolewa ndani ya nchi, inapelekwa, hailipiwi kodi, haitusaidii. Sasa yaquluna ma la yafaluna, mwasema nini, mwakataa nini? Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, haya hayaingii katika akili ya mwanadamu mwenye akili. Unasema kitu hichi kizuri, kitu hichi kizuri, lakini alafu unakuja kulaumu kitu kile kile. Mnasema nini? Mnakataa nini? Mnakubali nini? Kubalini kama mmechoka, mpumzike kwa heshima kabisa. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niseme kwamba, yani nitoe mfano tu. Miezi miwili iliyopita nilitembelea mikoa ya kusini. Kuna ongezeko kubwa.
Zungumza habari ya karafuu.
Hii ni Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Nitazungumzia karafuu tutakapokuja kwa kilimo. Mheshimiwa, nimekwenda mikoa ya kusini nikakuta ongezeko kubwa la mifugo katika mto Rufiji. Lakini pia nikakuta ongezeko kubwa la mifugo katika misitu ile ya Muhoro pale. Sasa kama masuala haya hayajapangiwa utaratibu, mifugo sasa inaingia katika mikoa ya kusini bila utaratibu, bila kuwekewa mpango, matokeo yake nini sasa? Unahamisha mapigano kutoka huku unayapeleka na mikoa ya kusini. Tunategemea nini? Lakini pia suala la soil erosion, ile mito itajaa maji, hata hiyo wanaosema kama wanazalisha prawns kwa wingi itakuwa hawapatikani kwa sababu ile mito itajaa. Lakini vyanzo vya maji navyo vitaharibika na misitu nayo yote itaathirika. Kwa hiyo lazima tuwe na mipango madhubuti na itekelezwe, isiwe mipango ya kubaki kwenye vitabu na bajeti zipite halafu mipango haitekelezwi, tunarudia pale pale. Mheshimiwa Mwenyekiti, nije kwenye hawa mayatima katika wizara hii, maanake wanatajwa tu maendeleo ya mifugo na uvuvi, lakini uvuvi ni mayatima. Kuna wenzetu wamezungumza hapa, Kwamba ndani ya kitabu hichi ni kurasa 13 tu ndo zimezungumzia uvuvi, lakini maeneo ya uvuvi yote yanaonekana kama yametengwa. Maeneo yote ya uvuvi hayajapewa kipaumbele na suala la uvuvi kabisa halijaguswa. Kwa mfano, katika ukurasa wa 18 na 19 Mheshimiwa Waziri anazungumzia kwamba mapitio ya sheria na kanuni yameshapitishwa na ameshakwenda katika baraza la mawaziri ili kuona kwamba tunabadilisha sheria zetu na kanuni zetu kulinda uvuvi katika bahari zetu na kuwaendeleza wavuvi. Lakini mimi ninavyohisi mimi ni lugha tu hizi. Hata bajeti ya mwaka jana alizungumza haya, lakini bado uvuvi haramu unazidi kuendelea. Mabomu yanaendelea kutumika katika bahari. Wavuvi kutoka nje ya nchi yetu wanaendelea kuja, Wachina na Wajapani wanavua katika nchi zetu na kuondoka na samaki. Sasa hizi sheria na kanuni kila mwaka lugha tunabadilisha, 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 zinafanya kazi gani? Au hizi boti ulizozitaja hapa za patrol katika bahari hiyo kweli zitawezaje boti hizi kukidhi kuzuia uharamia unaoendeshwa katika bahari? Mimi nadhani serikali katika hili haijajipanga na inapaswa kujipanga. Katika maeneo ambayo taifa letu linaweza likajikomboa kwa haraka sana ni suala hili la mifugo na uvuvi, lakini bado tunalizungumza kinadharia tu, lakini hatujaliendeleza vya kutosha. Sasa namna gani ya kuboresha wavuvi wetu? Sasa hivi samaki wamepungua sana katika nchi yetu na zaidi katika bahari. Lakini wamepungua kwa sababu gani? Hakuna mipango endelevu yoyote inayofanywa ya kuhifadhi matumbawe, ya kuzuia uvuvi haramu unaofanywa, ya kuwafanya wavuvi wetu waende wakavue katika deep sea, kuwatengenezea zana za kisasa na vyombo ambavyo vitawafikisha kule kwenda kuvua. Hakuna. Ni maneno tu yanazungumzwa, na sasa hivi samaki wamekuwa ghali sana, lakini wamekuwa adimu sana kupatikana. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, ulinzi katika bahari zetu bado kabisa kabisa. Sisi tupo katika zoni pale katika pembe ya kisiwa cha Pemba, kila siku mameli ya uvuvi, diving, fishing kutoka Kenya na sehemu nyingine yanaingia, na hakuna hatua yoyote ambayo inachukuliwa. Hata vikosi vinavyohusika ukivipigia simu wanakuambia hawana mafuta.